Jambo limelia limesikika kote, linatutaka wazazi wote tukusanyike.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Wowo, tuchague viongozi wale waadilifu, wamsaidie mwenyekiti kuongoza chama chetu.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Yeye la mgambo limelia limesikika kote, linatutaka wazazi wote tukusanyike.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Yeye tuchague viongozi wale waadilifu, wamsaidie mwenyekiti kuongoza chama chetu.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Ile kamati ya utekelezaji, baraza kuu na baraza la wadhamini, wazazi, twende.
Jumuiya ya wazazi ndiyo injini ya chama, na uchungu wa mwana aujuaye mzazi, aujuaye mzazi, aujuaye mzazi. Jumuiya ya wazazi ndiyo injini ya chama, na uchungu wa mwana aujuaye mzazi, aujuaye mzazi, aujuaye mzazi.
Wazazi mmependeza sana, mnastahili pongezi. Wazazi mmependeza sana, mnastahili pongezi. Kama sio nyinyi na sisi tusingekuwepo. Kama sio nyinyi na sisi tusingekuwepo.
Jumuiya ya wazazi ndiyo injini ya chama, na uchungu wa mwana aujuaye mzazi,
Uchungu wa mwanae, mzazi, mzazi.
aujuaye mzazi, aujuaye mzazi.
Wazazi mmependeza sana na
CCM oye! Baba wa familia safi! Ndugu mgeni rasmi, karibu sana Mabibo. Ndugu viongozi wa wilaya, ndugu viongozi wa kata zingine, karibuni sana Mabibo. Leo Mabibo tupo kwa ajili ya jambo moja. Agenda yetu ni moja, agenda ya uzinduzi wa mradi. Lakini kabla hatujaenda nitafungua kikao, lakini kabla hatujamkaribisha mgeni rasmi, Mabibo mwenyekiti, tuna vipaji. Tunatamani upate burudani kidogo ili ujue sasa uko Mabibo, kwa sababu mlezi wetu wakati amekuja kutuona Mabibo alisema anapenda vipaji, anapenda mambo mazuri, anataka aone vipaji vya vijana wa Mabibo. Kwa hiyo tuliwaandalia kijana mmoja ambaye atatoa burudani kidogo. Baada ya hapo tutaendelea kwa kukaribisha mwenyekiti ili uweze kuendelea na mambo yanayoendelea. Kwa hiyo baada ya kuongea hayo, nitamke rasmi kuwa mkutano huu tumeufungua. Kwa hiyo baada ya kuufungua, tutamwomba kijana wetu Masauti aweze kuja kutoa burudani kidogo, alafu baada ya hapo tutamkaribisha mwenyekiti aweze kuendelea na itifaki. Karibu sana.
Usione tumechagua wenyewe tumeridhia. Anaitwa mama. Sema hata awe mfupi mama ni mama. Usione tumechagua wenyewe tumeridhia. Dr Sabaya jamani, mama ni wangu. Nasema nasikia sema wazazi kama umemerudi. Anaitwa mwenyekiti.
Baada ya burudani fupi ambayo tulimwandalia mwenyekiti wetu, jumuiya ya wazazi inahusika na malezi. Kabla tujamkaribisha mwenyekiti wetu aweze kuongea chochote, tunaomba tumkaribishe katibu wema wa tawi la Matokeo aweze kuongea juu ya malezi kwa dakika 5. Karibu sana katibu wema.
Kwa majina naitwa Fikiri Juma Madunda, ni mtoa huduma ngazi ya jamii, lakini ni hema mtaa au tawi la Matokeo, au naweza nikasema ni mhamasishaji. Niko kwenye zahanati ya Mabibo. Ripoti zangu zote napeleka Mabibo na kata ya Mabibo. Nataka nizungumze na wazazi. Uchungu wa mwana Sisi kama wazazi tuwe walezi wa uangalifu zaidi, tusitafute mali zaidi kukosa kuangalia watoto.
Haujawahi mzazi.
Maana yake nini? Utapoangalia hizo mali, kuangalia bila kuangalia watoto itakuwa ni kitu ambacho tofauti. Inawezekana ukamwacha huyo mtoto wako nyumbani, hana malezi yaliyokuwa mazuri, akafanyiwa kitendo ambacho sicho, wewe na hizo mali zako si utatumia na nani? Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama wahamasishaji CHW kila kata tupo. Sisi kwenye kata ya Mabibo tuko 8 na kila mtaa au wawili au mmoja. Kama mimi ni mtaa wangu wa Matokeo niko peke yangu mmoja, lakini kata zote au mtaa wote wako wawili wawili au mmoja. Nikisema malezi, unahakikisha kwamba mtoto wako anapokwenda shule, hakikisha umempeleka shule na hakikisha umemrudisha shule, unamkagua. Lakini pia unakuwa na jirani yako. Endapo mtoto wako ana miaka 2 au 3, ni marufuku mtoto wako wa kike kuitwa mchumba. Hapo sawa?
Sawa.
Hapo sawa? Ni marufuku. Hatuhitaji hizo. Hizo kesi ni nyingi pale Mburahati, tukisema sijui ni uwanja wa nini pale? Dawasco. Tunakuwepo pale kwenye dawati. Kesi ni nyingi kutoka Mabibo. Lakini ikiwa kama sisi wahamasishaji tumezikomesha kiasi fulani, zimepungua.
Kata yetu ya Mabibo, maana mwenyekiti akishaongea watu wengine ambao wameambatana nao wanaweza wasiongee tena. Nilikuwa na ombi kwa uongozi wa, nimuombe katibu wangu ili tumkaribishe mlezi wetu aweze kuongea mawili matatu. Alijitambulisha kwenye baraza tukiwa wenyewe kama jumuiya ya wazazi, lakini leo tumealika jumuiya ya UWT, tumealika vijana, tumealika Chama cha Mapinduzi aweze kuongea, waweze kumtambua. Baada ya hapo tutamkaribisha mwenyekiti wetu. Asanteni sana. Karibu mlezi.
Bila kuwa na UWT na vijana pia. Kwa hiyo mimi pamoja na nyie tutaleana. Yaani mimi sijaja kuwalea, ila nimekuja kujifunza na pia nimekuja kulelewa Mabibo. Naamini Mabibo ni sehemu salama kabisa, nilipokelewa kwa upendo mkubwa na naamini huo upendo bado upo Mabibo. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Lakini bila kupoteza muda na nisichukue muda wa mwenyekiti kuongea sana, naomba nikazie kwenye eneo la malezi. Wakina mama tumekuwa bize sana kutafuta fedha, lakini tunapoteza watoto wetu, haswa watoto wa kiume. Sasa hivi janga kubwa linaloisumbua nchi yetu na sio nchi, dunia, ni watoto wa kiume. Wanawake wenzangu, wapambanaji wenzangu, wakina mama ambao tunabeba mimba miezi 9 na tunazaa kwa uchungu, niwaombe tugeuke kulea watoto wetu. Tuwafanye watoto wetu marafiki zetu. Tusimame kusema nao mambo ambayo zamani wazazi walikuwa hawasemagi na watoto kwa sababu kulikuwa na maadili. Leo tusimame kuambia wazi kwa sababu tupo kwenye utandawazi. Usiogope kumwambia mtoto wako mambo unayoyaona. Mwambie ili anaposikia awe alianza kusikia kwa mama. Sauti ya mama ni dawa. Mwanamke ni mwalimu. Mwanamke ni daktari. Mwanamke ni kiongozi wa kwanza kwenye familia. Ndio goalkeeper, mchezaji namba 1 kwenye timu yake. Goalkeeper akilala golini atafungwa. Tunapoteza taifa la kesho. Tunapoteza nguvu kazi watoto wa kiume. Tukibakia na watoto wa kike tu bila watoto wa kiume, kuna mambo yatakuwa hayaendi. Niwaombe wakina mama tuanze kuwafuatilia watoto wetu. Jenga urafiki na walimu. Walimu wanawajua watoto wetu kuliko hata sisi wenyewe. Ukijenga urafiki na mwalimu, Atakwambia mambo ya watoto kabisa, utawajua watoto wako. Na watoto wanafunguka sana kwa walimu kuliko sisi, kwa sababu sisi ni wakali. Mtoto akikusogelea atake kukwambia jambo na nyamaza, nenda kacheze. Tuwape nafasi ya kuwasikiliza ili tuweze kupata vitu vizuri kutoka kwao, kwa sababu sasa hivi watoto sio kama wale wa zamani. Watoto wanaufahamu, wanaona, wanasikia, lakini kwa sababu sisi hatujaweka vitu ndani yao, wanaenda vile vile ambavyo akili zao zinawatuma, wanadanganyika kirahisi. Kwa hiyo tunapoteza taifa letu. Wanawake wenzangu, tusimame, tufunge vibwebwe, tulee watoto wetu. Hakuna mwanamke anayeweza kuzaa kwa uchungu akashindwa kumlea mtoto wake. Hakuna mwanamke anayesema anasimama kwenda kupambana akashindwa kumfuatilia mtoto wake, kwa sababu ana uwezo wa kwenda mpaka vikoba, ana uwezo wa kwenda kwenye vikao vya vyama vya wanawake, ana uwezo wa kuja kwenye vikao vya CCM, lakini vikao vya kukaa na watoto wake muda hana.
Samahani, kuna mwenyekiti mmoja wa chama wa ngazi ya tawi anataka kurudi kazini, akaniambia naweza kuahidi. Nikamwambia itapendeza ukiahidi mbele ya mwenyekiti wetu wa wazazi wa wilaya. Sasa nilikuwa nataka nikuombe, kwa sababu kuna wenyeviti wa serikali za mtaa wote wameniambia watatoa hapa mbele yako hela zao.
Wakina mama walezi wa watoto ni wanawake, sio wanaume. Wanaume ni kutafuta fedha kuleta nyumbani. Wakina mama tuwalee watoto wetu, tusitoke kwenye mstari.
Tukisha ukaribisha, nadhani utapiga maneno kiasi, alafu watasema jamani, hivi humu ndani wako tayari kusapoti swala hili kabla tujazindua wenyewe.
Kwa hiyo niombe wa mama wa jumuiya wazazi UWT, tusimame, mlee mtoto mpaka wa jirani yako.
Sasa hapo unawaamsha.
Kama ukiona haendi vizuri, simama mlee.
Wakishaahidi na wale waliokuja na mizigo yao watoe, tunaenda kuzindua ili yule aweze kwenda kazini.
Kuna siku atakushukuru. Kesho utakapokuwa umekwama, atasimama atakusaidia. Kwa hiyo nimekazia, jamani, tusimame kulea watoto wetu. Tutakuja kunyoosheana vidole, lakini kumbe tulikuwa tuna uwezo wa kuwakunja. Samaki mkunje akiwa mbichi. CCM oye! Asante mwenyekiti.